Atakufundisha nini? Wewe ndio unatakiwa kumfundishe akabatizwe kwanza. Wewe ndio unatakiwa kumfundisha aache dini yake, akae mahali ambapo maandiko yanasema, hekima ya Mungu inasema tokeni katikati yao mkafanye nini? Mkatengwe nao. Ndio maana wakati wote nikufundisha malango, mstari wa kwanza, si nini? Majira mapya, iliende karudi, madhabahu, sijui sadaka ya kujikomboa, sadaka hivi, nguvu sijui ya nini. Hakuna neno la kubadilisha watu watoke kwenye sanamu. Lakini anasema nyie njooni tu, tuna faragha hapa. Hizo faragha zote ni mapokeo, watu wa Mungu. Amen. Wote hao walimu wa faragha, wote hao walimu wa faragha, wote ni faragha za mapokeo, kwa sababu kule hakuna kubatizwa, bado anapeleka watoto wadogo kubatizwa, bado wako kwenye kipaimara. Sasa umeokoka nini wakati yule ambaye unafikiri hajaokoka, wewe unajitenga saa 8, unajitenga muda wako wa kujificha, mnasali peke yenu, bado anakulisha meza ya Bwana huyo huyo. Huyo huyo anawabariki, anawabatiza watoto. Huyo huyo anampelekea mtoto wako kipaimara ambacho hakipo kwenye Biblia. Kwa hiyo faragha zote, faragha zote, faragha zote ni mpango wa shetani. Kwa nini? Kwa sababu shetani mwanzoni alipoona watu hizi dini, walipoona watu wanakimbia kwenye wokovu. Zamani ilikuwa mtu akitoka kwenye dini walikuwa wanamlaani, wanapiga kengele kabisa, kengele ya kuashiria mtu amekufa. Kuna kengele inaonyesha kwamba mtu amekufa kimwili, lakini pia kulikuwa na kengele inapigwa mtu akisikia ameenda kwa walokole, wanaona huyu amekufa. Wakafanya hivyo kuwatishia watu, kuwatishia watu namna hiyo, wakaona bado watu wanaokoka, wanasikia injili ya kweli, wanahama, wanahama. Mwisho yote wakaamua kuitisha kwamba sasa msiondoke, sasa hivi hatuwezi tukawafukuza, endeleeni humu humu ndani, endeleeni humu, tutawaheshimu, tutawatambua. Ndio faragha zilipoanzia hapo. Ndio maana leo Katoliki kuna faragha ya watu waliokoka, lakini yote ya kuabudu sanamu, yote ya kuheshimu waliokufa, yote ibada za misa ya wafu, zote wanakula. Hakuna wokovu wa namna hiyo. Hiyo ni janja janja na mbinu za shetani akitumia silaha ya dini kupotosha haki na kweli ya Kristo. Mungu na atupe neema kwa kuijua kweli ya namna hii, tusirudi nyuma na tusonge mbele katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tusiandamane na mkutano. Tusiandamane na mkutano hata kama kuna watu wengi. Amen. Amen. Hata kama ni dini ya zamani, sisi hatuhitaji tukae kwenye dini ya zamani. Yesu hahitaji tukae kwenye watu wengi, makutano mengi, kwa sababu pia anasema, Yesu mwenyewe anasema, heri ninyi kundi dogo ambao mnanifuata, maana Baba ameona vema kuandalia makao mbinguni. Lakini pia anasema njia iendayo uzimani ni nyembamba na wanaoiona ni wachache. Kwa hiyo mbinguni ukiangalia kuanzia mwanzo, waliosalimika na gharika, waliosalimika na Sodoma, utakuta walikuwa ni wachache, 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 wachache. Tunasema ni wachache kwa maana kwamba ukilinganisha na watu ambao watakwenda motoni, ni watakuwa ni wengi zaidi. Kwa sababu hata kama mbinguni watakwenda maelfu, wataenda 200,000, 300,000, milioni 1, milioni 10, milioni 6, milioni 1, bilioni 1, bado utaona watakao kwenda motoni watakuwa ni zaidi ya bilioni 1, watakuwa ni zaidi ya milioni 500, watakuwa ni zaidi ya milioni ya idadi yote ya watakatifu watakao kwenda mbinguni itakuwa ni ndogo ukilinganisha na idadi ya watu watakaobaki na kwenda motoni. Amen. Amen. Amen, Jose. Kwa hiyo tunapokuwa tumeokolewa, tusifuate tu mkumbo kwamba fulani ni mwalimu mzuri sana, fulani ni dini. Ndio maana leo hata kwenye makanisa ya wokovu dini, watu wanafanya kila kitu, wanaingia wako uchi kanisani, dini, wanavaa wanavyotaka, ni dini, matiti yako nje, wanavaa visuruali, ni dini. Na mchungaji anaogopa kabisa kukemea hivi vitu, kwa sababu anajua akikemea wote wataondoka. Wache waondoke, sio watu wako hao.
Shida kubwa wachungaji, nafikiri tunamtumikia Mungu kwa ajili ya kupata sadaka. Hata wakiondoka, ukihubiri kweli, Mungu ataamuru kunguru atakuletea samaki na nyama. Amen. Amen. Ukihubiri kweli mchungaji, Mungu hawezi kukuachia watu. Lazima atawaleta watu wanaotaka kukaa kwenye kweli. Wale wote ambao wanataka kudanganya danganywa wataondoka, watakimbia, wataondoka. Kwa sababu hao wameandikiwa kwenda motoni. Lakini wale ambao wameandikiwa uzima wa milele wataipenda hiyo kweli, watafurahia kukaa kwenye kweli, wataambiwa, watapenda kukaa mahali ambapo anaambiwa mtu ukweli. Amen. Amen, Jose. Acha kubabaika na watu ambao wamejikinayo, wanaingiza tu makanisani, wanasambaza tu virusi vya dhambi humo ndani, wanakuwa ni chachu ya kuharibu kanisa la Mungu. Achana na hao mchungaji, wanakupotezea muda. Ndio maana Mungu anasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, maana katika roho na kweli, hao anasema na mimi nitakuwepo katikati yao. Sio maelfu, sio maelfu. Ndio maana mimi huwa nawashangaza sana. Yaani watu wachache, watu wachache, watu wachache wangapi? Anayetaka watu wachache si ni Mungu? Walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu katika roho na kweli, katika roho ya utii na uaminifu wote, anasema na mimi niko katikati yao. Haijalishi wamekaa wapi, wako kwenye mti, wapo barabarani, wapo wapi, yupo katikati yao. Mbaya nzuri zaidi, Yesu anasema, Mungu anasema anatafuta mtu mmoja atakayemwabudu katika roho na kweli. Mungu ndio anachokitaka, hataki bora watu wingi. Anataka mtu bora. Haleluya Jose.
Amen.
Haleluya Jose.
Amen.
Haleluya Jose.
Amen.
Kwa maana pote kanisa la wokovu ni kanisa la wokovu, lakini inafanya mambo ya ajabu ajabu, mambo ya ajabu ajabu tu. Mahali pa namna hiyo hapapaswi kabisa kuendelea kuwepo hapo. Mchungaji anakutetemekea, mchungaji anakuogopa kukuambia kweli. Huyo mchungaji ni njaa, kanjanja kanjanja huyo. Utaona fundi wa kweli kabisa atakwambia ukweli pasipo kuogopa gharama. Amen. Kwamba bwana, hii nyumba inahitajika hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Yaani nitakiwa uwe kuanzia na milioni kadhaa. Amen. Milioni 25, milioni ngapi? Atakwambia madirisha, atakwambia ring beam, tunahitaji tujenge malesho labda mifuko mitatu, mifuko miwili. Amen. Amen. Mchanga ndoo mbili au tatu ili iwe imara kwa mfuko mmoja. Huyo mtu anaipenda kazi yake, na ukifanya hivyo hiyo kazi itadumu, itakaa muda mrefu, utasahau. Lakini yule ambaye anataka hela yako tu vyovyote vile, sasa bwana wewe fanya tu, fanye fanya, sawa. Ndio hiyo mvua ikinyesha, upepo ukavuma, inapigwa inaondoka, unaanza moja tena. Bora ukae kwa mtu mkweli katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sasa tunaona hawa mitume wao walitokea wapi? Je, walibaki kwenye faragha kwamba Mungu sasa akaona amewaokoa, sasa wewe baki Anglikana huko, wewe baki Katoliki huko, wewe baki Moravian huko, wewe sasa umeokoka, baki huko huko uwamulikie mwanga. Mungu akamwambia nifuate. Yesu akawashuhudia, akawaalika, akasema nifuate. Amen. Amen Jose. Akasema nifuate. Marko sura ya kwanza. Hii ndio injili. Wakahama wakaacha wazazi wao huko. Sasa mwingine yaani mimi wazazi wangu wanasali kweli, kweli ni mume wangu kweli yuko hivi, anasali kweli ni ukoo wangu uko hivi. Ukijua kweli, hama, fuate Yesu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Unaona wanafunzi wa Yesu kabla ya kuwa wanafunzi wa Yesu walihama. Dini haikuwaweza. Tunajifunza siku zote kwa habari ya Paulo. Unaona Paulo Akiwa ameshika dini, alifanya mambo mengi sana ya kuipendeza dini yake. Na Yesu alipotaka kumuita hakusema sasa baki huko huko. Hapana, toka. Mbona ukiona mwalimu yote anakusema njoo tu kwenye mkutano, wewe unayetoka njoo kwenye mkutano afu unarudi kwenye dini yako, huyo ni wakala wa shetani.
Amen.
Hata kama ana heshima kubwa. Amen.
Amen.
Ni wakala wa shetani. Mahali popote mhubiri wa kweli atamwambia toka, njoo huku. Bila aibu, bila kuogopa, toka kwenye dini, njoo kwenye kweli. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen.